Na kwa sasa tuelekee moja kwa moja hadi Nakuru alipo mwanahabari wetu Ruth Samuel Chesenge atujuze kufikia sasa ni kipi ambacho hatukijui. Ruth.
Naam, Frida, hapo awali nilikufahamisha kwamba shughuli ya kukusanya maoni kutoka wakazi wa Nakuru ilisitishwa mapema hii leo baada ya kundi la watu kuingia katika eneo la ASK Showground ambapo shughuli hiyo ilikuwa inaendelea na kusambaratisha mambo ambayo yalikuwa yanaendelea pale. Wale ambao walikuwa wanaongoza shughuli hiyo walilazimika kuondoka katika eneo hilo, na baadhi ya watu ambao walikuwa wamefika pale kusambaratisha shughuli hiyo kwa madai ya kuwa makaratasi ambayo zililetwa pale ya kukusanya sahihi na maoni ya Wakenya yalikuwa sio halali. Wacha tuzungumze na baadhi ya wakazi ambao tunakutana nao hapa jijini Nakuru watueleze maoni yao kuhusiana na hoja hili la kumwondoa Rigathi Gachagua ni yapi. Mama, utaanza kwa majina, kwa ufupi tu tueleze maoni yako kuhusiana na hoja hili ni ipi?
Mimi kwa jina naitwa Susan Nicole, mkaaji hapa wa Nakuru. Mimi kwa maoni yangu nilikuwa nasema kama ni kuondoa hii serikali yote watoke, kuanzia kwa Ruto na Gachagua waende wote, kwa sababu hakuna serikali ingine inaanza kuunda sahii katikati ya mwaka na wajamaliza tamu yao. Sijui itaanzia namna gani. Hii ni kama unatusumbua sisi hapo kwa nchi yetu. Sahii tuko na shida ya shule, tuko na shida paka ya hospitali. Kwanza umeleta kitu kingine kama Aisha ambao tumechanganyikiwa kabisa. Mimi naongea hapa niko na shida ya pressure, sijui sahii nikianguka hapa nitaanzia wapi na sijarejista chochote kuhusu. Na ninaomba sana kama ni serikali wote waondoke na tujue vile tutafanya, kwa sababu sisi ndio tulichagua nyinyi tukaweka nyinyi kwa kiti. Sasa nyinyi wenyewe mnaanza kugombana ambao sisi kama waraia hatujui ni nini naendelea huko. Na hatujatuambia sisi nini naendelea. Kama ni Ruto iko na shida na mwenzake, ungetokeza tueleze ndio tujue ni shida inaanzia wapi.
Haya.
Lakini sasa hii tumesema kama ni kutoka, mtoke wote, hakuna mwenye atabaki hapo.
Asante. Tumeona umetembea na kijikaratasi ambapo ulikuwa unasema unaelekea pale ASK kuwasilisha maoni yako. Utueleze umeweza kufika pale ama hali iko vipi?
Kule I'm Raymond Dalo, a civic educator Nakuru County, na ninasema hivi, kwa ticket tulichagua watu wawili, and this ticket ya watu wawili kama ni kutoka watoke, na kenye mimi naomba as the churches wanasema tukuwe na reconciliation.
Anza na majina.
Hakuna vile Mheshimiwa Ruto utatuambia saizi Gachagua ni mbaya, na wakati ulisimama ukiojiwa ulisema hamutakosana. Mlikosana na Uhuru, mnakosana na Gachagua. Mimi nasema hivi, zile cases mumewekea Gachagua are 11. I've read those things very clearly. Economic crime na mambo kudharau wewe na mambo zingine ziko 11, na hizo 11 hakuna thibitisho, na tunataka niombe wabunge wetu msiwe mnatumiwa kama rubber stamp. Na mimi naanza na mbunge wa Nakuru West, Mheshimiwa Rama, usiwe mnatumiwa kwa rubber stamp. Mheshimiwa Gikaria, mlisaini hiyo kitu, msiwe mnatumiwa na rubber stamp. Mheshimiwa Irene Njoki, msiwe mnatumiwa kwa rubber stamp. Msome vile inatakikana vizuri na mfuate, na kama ni kutoa Gachagua mumtoe na sababu. Na vile mimi naona there is no sababu ya kutoa Mheshimiwa Gachagua. Hao watu, Mheshimiwa Gachagua alikataa mambo ya Adani, na mnauza uwanja ya ndege, mnauza ndege, mnauza Kengen, mnataka muuze Kenya Power. Kwa sababu hivyo amesema ukweli, anatolewa kwa sababu ya ukweli yake. Gachagua, kaa hapo na ukae ngumu na ukanyage chini ukae ngumu kabisa. Wakenya tuko nyuma yako. Asante.
Haya ni maoni yako. Acha tusikize mama moja. Kwa ufupi tu maoni yako ni yapi kuhusiana na hoja hii ya kumwondoa Gachagua kwa ufupi?
Mimi vile ningesema, naitwa Monica Jenga, vile ningeongea niseme ni kama wanaenda waende wote, sababu tulichagua wote wakiwa wawili. Kama angekuwa mmoja hatungechagua, lakini tuliwachagua kwa sababu walikuwa wawili. Kama mmoja anaenda nyumbani na hata huyo mwingine waende nyumbani, wote wawili waende nyumbani wote, tujue hatuna president, hatuna vice.
Hii leo ulikuwa unajua kuna shughuli ya kukusanya maoni kutoka kwa Wakenya?
Sikuwa najua, ninaiona tu hapa kwa dharura, naona maaskari wetu wanapiga riot, mimi ngashindo ni nini, ngadhani nilikuwa naenda, kumbe sikujua.
Lakini maoni yako kuhusiana na hoja hili ni ipi?
Mimi ningesema ya kwamba vile tuliwapatia kura, asiende mmoja, waende wo.
Kwa sababu itakuwa ni kama kipendeleo, lakini uzuri ya Gachagua aliombewa Kericho ni pasta mwingine pasta, lakini mimi
Naam, Frida, hayo tu ni baadhi ya maoni kutoka wakazi wa Nakuru ambapo wengi wao wanahisi kwamba ama wanapendelea kwamba Rigathi Gachagua akiondoka pia naye Ruto amfuate. Ni maoni yao, sio yangu. Tutazidi tu kukusanya maoni na kujua hali ilivyo katika jiji hili na tutawajuza zaidi.
Waende wote wawili.
Na asante sana mwanahabari wetu hapo Ruth Samuel Chesenge.